Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 3, siku ya Jumanne. Mada inasema mimi ni njia, kweli na uzima. Soma Yohana sura ya 14 aya 5 na ya 6. Ni swali gani aliloliuliza Tomaso kuhusu pale ambapo Yesu alikuwa akienda? Bwana Yesu alijibuje? Swali la Tomaso linaonekana kuwa na mantiki kiasi cha kutosha. Ikiwa hujui mahali mtu anapokwenda, unawezaje kujua njia ya kumfuata mtu huyo? Bwana Yesu anapindua swali hilo kwa kuonesha kwamba yeye mwenyewe ndiye njia. Njia ya kwenda kwenye nini? Njia ya kwenda kwa Baba. Katika dibaji Yohana sura ya kwanza ya kwanza hadi ya 18, uhusiano wa karibu sana kati ya neno, yaani Logos, Yesu Kristo na Baba umesisitizwa. Yohana sura ya kwanza ya 18 inasema kwamba mwana pekee, imetafsiriwa vyema hapa kuwa wa pekee wa Mungu ndiye ambaye amefanya Baba ajulikane. Kufanya ajulikane katika aya hii ni kitenzi cha Kigiriki exegeomai kinachomaanisha kueleza, kufasiri, kufichua. Tunapata neno exegesis, yaani ufafanuzi, kutoka katika hili. Linamaanisha kuleta maana. Hivyo Yesu Kristo ndiye kiunganishi cha Baba, yeye anayefafanua na anayemwelezea Baba kwa ulimwengu ulioanguka. Kwa hivyo, yeye ndiye pito na njia ya kwenda kwa Baba. Bila yeye, ufahamu wetu ni mfinyu. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya 7 hadi ya 11. Bwana Yesu aliondoaje hali ya kutokuelewa kwa Filipo? Filipo aliomba kumwona Baba, jambo ambalo mwanadamu mwenye dhambi hawezi kufanya na bado akaishi. Linganisha na Kutoka 33 ya 17 hadi 34 aya 9, lakini pia Yohana sura ya kwanza ya 18. Yesu anawakemea ukosefu wa ufahamu na anaonesha kwamba ikiwa umemwona yeye, unakuwa umemwona Baba. Yohana 14 aya 9. Kwa hiyo ni wazi kwamba Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Bila yeye njia inakuwa giza na haina uhakika. Yeye ndiye nuru inayoangazia njia iendayo kwa Mungu. Yesu anaunganisha maneno matatu: njia, kweli na uzima. Neno njia limetumika katika Yohana sura ya kwanza 23 tu kuhusu Yohana Mbatizaji kuandaa njia kwa ajili ya Yesu, na linatumika hapa katika Yohana 14 aya 6. Lakini kweli na uzima ni mada muhimu katika Injili. Somo letu la siku ya Jumatano na Alhamis litasisitizia dhana ya ile kweli, mada muhimu hasa katika ulimwengu ambao wazo lenyewe la ukweli linatiliwa shaka. Kwa nini inafariji sana kutambua kwamba Yesu ndiye udhihirisho bora zaidi tutakao kuwa nao hapa, unaoonyesha jinsi Mungu Baba alivyo hasa? Hii ni Disemba 3 na mada yasema mimi ni njia, kweli na uzima. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.